أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya jalsa ambazo kwamba zimepita, ambazo kwamba tulimweka sawa mmoja katika ndugu zetu, Allah mhifadhi na amwafikishe katika khair. Kumekuwa kuna comments ama taaliqat na jumbe mbalimbali, lakini huwa mara nyingi sisi huwa hatushughuliki na taaliqat za sufaha wapumbavu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim amesema wa a'rid 'anil jahilin. Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba achana na wapumbavu, wa a'rid 'anil jahilin, wape nyongo wapumbavu, yani usishughulike nao. Na ndio manhaji ambayo kwamba sisi tunaifuata sisi, manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kuna baadhi ya taaliqat ambazo kwamba zimetufikia za watu ambao kwamba ni muhtaramun, ni watu ambao kwamba tunawaheshimu. Bwana, kwa nini una waradi wanawazuoni? Chunga sana na wanawazuoni wama ila dhalika. Katika jalsa ambayo kwamba iliyopita tulibainisha msimamo wetu ya kwamba yule ambaye kwamba tulomjibu sisi katika vipimo vya ilmu hatumuoni kwamba ni mwanachuoni bimaana alkalima. Tunasema kwamba yule ni khatibu, yule ni waidh, yule ni khatibu, ni mtu ambaye kwamba mwenye kutoa mawaidha, ni mudhakkir, ni muballigh wama ila dhalik, ni khatibu yani. Lakini kwamba ni alim bimaana alkalima sio alim, kwa sababu kama tulivyosema kwamba sisi tunafuata zile taarifat ambazo kwamba wametuwekea ulama za kumtambua mwanazuoni ni nani. Kuna alimu ambaye kwamba ni faqihi na kuna khatibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia ameliashiria jambo hili kutoka huko kitambo katika hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwaambia masahaba zake siku moja, innakum asbahtum fi zamanin kathirin fuqahauhu qalilin khutabauhu qalilin sualuhu kathirin mu'tuhu wa sayati zamanun qalilun fuqahauhu kathirun khutabauhu qalilun mu'tuhu kathirun sualuhu. Mtume aliwaambia masahaba zake, innakum asbahtum fi zamani, hakika yenu nyinyi mmekuwa katika zama ambazo kwamba kathirin fuqahauhu, mafukahai wake ni wingi, wanazuoni wake ni wingi. Na tukisema alim bimaana alkalima ni faqihi. Kwa hivyo aliwaambia masahaba wake, innakum asbahtum fi zamanin kathirin fuqahau, hakika yenu nyinyi mmekuwa mmewafikiwa kuishi katika zama ambazo kwamba fuqahai wake ni wingi sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yupo, kina Imamu Ali bin Abi Talib yuko na masahaba wengine katika fuqaha usahaba. Kwa hivyo kathirin fuqahauhu qalilin khutabauhu, makhatibu wake ni wachache, wasemaji ni wachache. Lakini qalilin sualuhu, wanaouliza yani watu ambao kwamba wenye kuomba ni wachache. Kathirin mu'tuhu, lakini watu wenye kutoa ni wingi kweli kweli. Kawaambia masahaba wake, al-amalu fihi khairu min al-ilm, kufanya amali nyingi ni kitu ambacho kwamba chapendeza zaidi kwa Waislamu wa kawaida kuliko kujishughulisha na ilmu sana. Kwa maana ilmu ile ambayo kwamba sio ilmu dharuri taban, sababu ilmu dharuri ni wajibu ala kulli muslim, ile ilmu ambayo kwamba ilozidi juu ya haja, yani ilmu ilozidi katika ilmu alhal, si lazima watu wote mjishughulishe sana nayo. La, fuqaha wako wingi mashaallah, hali ni nzuri yani. Kwa hivyo wengine washughulike na haya, wengine washughulike na idara, wengine washughulike na haya. Ndo maana ya hadithi hii. Kisha akawaambia wasayati zamanun, yani akiwabainishia utofauti wa zama zake yeye na zama zetu. Wasayati zamanun, na zitakuja zama, kathirun khutabauhu, makhatibu ni wengi, wasemaji ni wengi kweli kweli, lakini qalilun fuqahauhu, mafuqaha wanazuoni ni wachache. Kathirun sualuhu, wanaomba ni wingi. Qalilun mu'tuhu, watu wanaotoa watoaji ni wachache. Watu wenye kutaka msaada ni wingi, lakini wenye kutoa ni wachache. Kasema alilmu fihi khairu min alamal, kujishughulisha watu wakati huo na ilmu sana ni bora kuliko kufanya amal za nawafil nyingi. Yani zama zetu hizi watu kujishughulisha na kusoma sana, kwenda deep katika kusoma ni bora kuliko kufanya zile nawafil nyingi sana. Nga alim lazima awe na nawafil, lakini zile nawafil zenye kuzidi taban. Hii ndo hali ambayo kwamba tuko nayo sisi. Kwa hivyo kuna khutaba na kuna fuqaha. Suali hili aliulizwa kiongozi wetu na shekhe letu na imamu wetu muhadithu al-asr Sayyid al-Imam Hasan bin Ali as-Saggaf hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah wa nafa'a Allah bihi al-ibada wal bilad. Maulana al-Imam aliulizwa, man huwa al-alimu binadharikum, Maulana ni nani mwanazuoni kwa mtizamo wenu? Sasa mimi sitoendelea na maneno yangu, mara nyingi huwa nasema wacha vitabu vinene. Kwa hivyo wacha sasa hivi, wacha wanazuoni wenyewe waliokubalika na wanazuoni waseme ni nani mwanazuoni, kwa sababu hawezi kumjua mwanazuoni isipokuwa ni mwanazuoni, si ndio? Wewe mchimba mitaro utawajua wachimba mitaro wenzako, huwezi kuwajua wanazuoni. Tuko vizuri sana. Wewe mchoma mkaa utawatambua wachoma mikaa wenzako, na wewe mkanga viazi pia na mkanga mihogo utawajua wakanga mihogo wenzako. Wewe mkanga chips pia utawajua wakanga chips wenzako, na ulamai watawajua ulamai ni kina nani. Kwa hivyo wacha ulamai wanene, sio sufaha wapumbavu, wacha wazungumzie wapumbavu wenzao. Alisema man huwa alalimu binadharikum, nani mwanazuoni kwa mtizamo wenu? Maulana akasema taarifu man yutlaqu alayhi lafdhu alimin shar'an. Hii ni definition ya mtu ambaye kwamba anaitwa mwanazuoni kisheria. Angalia, chunga sana neno hilo shar'an, si kimihemko, si kimihemko wala kishabiki. Man yutlaqu alayhi alalimu shar'an, kisheria. Akasema suiltu man huwa alalimu binadharikum, asema nimeulizwa ni nani mwanazuoni katika mtizamo wangu. Aljawab, jawabu. Sikilizeni vizuri sana ndugu zangu. Alalimu ijmalan, mwanazuoni kiufupi, kiujumla, huwa alfaqihu, ni faqihi. Ni nani faqihi? Wa huwa alladhi, ni yule ambaye kwamba yaarifu ahkama alislami, anajua hukumu za Uislamu, almuktabasati, zilizochumwa, min adillatiha alkulliyati, kutoka katika zile dalili zake kuu. Yani faqihi kiujumla ni mtu ambaye kwamba anajua hukumu za Uislamu, yani hizi alahkamu alfar'iyya, hukumu hizi matando ya sheria. Hukumu hizi huwa zinaitwa alahkamu tafsilia, hukumu za kiupambanuzi. Sala ina nguzo kadha, udhu kadha kadha, haji, zaka, nini, zile tafsili, upambanuzi wake kwamba kitu hiki ni hivi, kitu hiki ni hivi, ambazo kwamba hizi huwa zinatolewa katika al-adillatul kulliya, dalili kuu. Dalili kuu ndio ambazo kwamba zinatoa haya mambo ya chini. Wa ahamuha, na muhimu zaidi katika hizo dalili kuu ni al-aqlu, akili, kwa sababu wewe huwezi kuwa mukallaf pasi na kuwa na akili. Kwa hivyo huwezi kuwa alim pasi na kuwa na nini? Na akili. Ndio maana katika dalili kuu ni akili. Al-aqlu walkitab, Qur'ani, wasunna na sunna, walijma'u na ijma'u na uzuni. Hizi ndio dalili kuu ambazo kwamba zenye kutoa hukumu. Hizi mbili ndio mustaqila, zenye kujitegemea, kitabu na sunna. Lakini ijma' sio mustaqil, ya'tamid ala alkitabi was sunna. Aqli pia sio mustaqil, ya'tamidu ala alkitabi was sunna. Faman lam yakun mutamakkinan fi ma'rifati alahkam at-tashri'iyya, Basi mtu ambaye kwamba hakuwa ni mtu aliyotamakani, ni mtu aliyovama katika kufahamu hukumu za sheria alaqaidia za kiitikadi, walfiqhia na za kifiqhi, almabthuthat fi alkitabi wassunna, zilizotawanywa katika kitabu na sunna, la yusamma aliman, huyo hawezi kuitwa ni mwanazuoni. Yasihu an yakuna marja'an lilmuslimina, ambaye kwamba anafaa kuwa ni marejeo kwa Waislamu, fi maarifati ahkami lislami, katika kujua hukumu za Uislamu, wa mabadihi, na misingi yake, wa afkarihi, na fikra zake, wa ma talabahu Allahu taala, na yale aliyoyataka Mwenyezi Mungu mtukufu, min ibadihi, kwa waja wake, mahma daa alilma wal maarifa, vyovyote atakavyodai elimu na maarifa. Huyu ndio faqihi kiujumla. Haya, tuje tafsili yake. Asema hadha ala wajhi alijmal. Definition hii tulioitoa ya mwanazuoni ya faqihi ni kiujumla, kiufupi yani. Ama ala wajhi tafsil, ama kwa upambanuzi, kwa ufafanuzi zaidi, tukimzungumzia faqihi, fanaqul, tutasema innal alima, hakika alim, yani faqihi, huwa man tadaraja fi lmarahili taliya, ni mtu ambaye kwamba aliyepanda katika ngazi zenye kufuata. Mosi, qiraatu ilmi tauhidi. Alim tukimzungumza ni mtu ambaye kwamba ameanza kupanda ngazi ya kwanza ambayo kwamba ni kusoma ilmu ya tauhidi, wa ilmi alfiqh, na elimu ya fiqh kamilan, kiukamilifu, biwasitati almutuni, lakini si kusoma tu kupitia majarida na audio na vitu vingine, hapana. Biwasitati almutuni, amesoma kupitia matni mutuni, ala alulamai almutamakkinina, amesoma mutuni hizo za fiqihi na tauhidi kwa wanazuoni ambao kwamba madhubuti. Tuko vizuri sana. Wajadda, na akafanya bidii, wajtahada, na akafanya ijtihada, fi fahmi tilka alahkami walmasail, katika kufahamu hukumu hizo na masala hayo. Wa min shuruti talibi almubtadi, na katika shuruti za mwanafunzi mwenye kuanza kusoma, an yatahalla bil akhlaqi alislamiyati alfadila, ajipambe na tabia za Uislamu ambazo kama ni tukufu. Wa an yasluka tariqa ahli llahi taala, na apite katika njia ya watu wa Mwenyezi Mungu, fi tarbiya, katika malezi, wa muharabati nafsi, na kuipiga vita nafsi, wa shahwatiha, na matamanio yake, wa iktisabi tawadhu, na achume tawadhu, au ni mtu mwenye unyenyekevu. Wenyewe ahlullahi wanatuambia kama alivyosema mmoja katika shuara, tawadha takun kanajmi laha linadhirin ala safahati almai wa huwa rafiu wala taku kaddukhani ya'lu binafsihi ila tabaqati aljawi wa huwa wadhi'u. Tawadhu, nyenyekea, kuwa na unyenyekevu, kuwa na tabia ya kujishusha. Usijifanye kwamba wewe ndio mjuzi sana, usijifanye kwamba wewe ndio mbora sana, usijifanye kwamba wewe ndio umewazidi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kiilmu na kimaarifa na kiuchamungu. La, tawadha, jishushe. Tawadha takun kanajmi laha linadhirin. Tawadha, fanya unyenyekevu, utakuwa ni kama nyota. Takun kanajmi, utakuwa kama nyota. Laha linadhirin, huwa inang'aa kwa mwenye kuitazama. Ala safahati alma, katika mbawa za maji. Wa huwa rafiu, hali yakuwa iko juu. Yani mtu ukiwa na tabia unyenyekevu, mfano wako unakuwa ni mfano wa nyota. Nyota iko huko juu mbali kabisa, lakini mtu akiitizama anaiona iko chini ya maji, lakini uhalisia iko chini ya maji? Hapana, iko juu. Kwa hivyo mtu mwenye tabia unyenyekevu, huwa watu wengine ambao kwamba si wataalamu watamuona kama mtu wa kawaida nini, lakini kiuhalisia anakuwa ni mtu yuko juu sana. Man tawadhaa lillahi rafa'ahu, mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anamnyanyua. Wa man takabbara qasamahu Allah, na yule mtu ambaye kwa mwenye kutakabbar, mwenye kufanya kiburi na kujiona, Mwenyezi Mungu humvunja. Hivyo tawadha takun kanajmi laha linadhirin ala safahati almai wa huwa rafi'u wala taku kaddukhani, usiwe kama moshi. Ya'lu binafsihi, unajikweza wenyewe, ila tabaqati aljawi, juu, unajikweza wenyewe juu. Wa huwa wadhi'u, hali yakuwa ni kitu kichwevu. Moshi nini? Moshi una daraja gani? Una hadhi gani? Una heshima gani mbele ya watu? Hauna heshima. Lakini wenyewe ukiwasha tu moto unasema mimi hapa, mimi hapa. Kwa hivyo tabia za ahlullah, watu wa Mwenyezi Mungu, wa ala rasihim talabatul ilm, sakana uwe na tawadha, uwe una unyenyekevu. Siku zote mti ambao kwamba wenye matunda huwa matawi yake inainama chini, huwa inainama chini.
Mti wenye matunda, kila matunda yanavyozidi kuwa mingi unainama chini, na mti usiokuwa na matunda ndio matawi yake hujiinua juu. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ukiona mtu mwenye kujiinua, huyo bado alim, huwa anatawadhu. Debe tupu ndo huwa linapiga kelele sana, lakini debe lilojaa huwa halipigi kelele sana. Kwa hivyo asema iktisabi tawadhu wa ihtirami alulama, kuheshimu wanazuoni, wasalihin, kuheshimu waja wema. Lazima talibu ilmi awe na heshima kwa waja wema na ulama. Waliltijaa ila Allah taala, na ajitegemeze na akimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliltijaa ila Allah ta'ala, kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuwadhabati ala taati, na kudumu juu ya taa. Walibadati, na kudumu juu ya ibada. Wa hadhihi tariqatu al-anbiyai alayhim salatu wassalam, na hii ndio njia ya manabii alayhim salatu wassalam, na alulama warathatu al-anbiya. Kwa hivyo ukitaka kuwa katika ulama lazima upite njia kama hiyo. Kwa hivyo kama alivyoeleza, njia ya kwanza uanze kusoma fiqh kamil, usome aqida kamil kupitia hizi mutuni. Kama hivi sisi tunasomesha, unaanza kusoma risala, unasoma safina, unasoma muqaddima, unasoma Abi Shujai, tunasoma Umdatu Saliki, tunasoma Alyaqutu Nafisi, tunaenda paka Minhaju Talibina, I'anatu Talibina na mfano wake. Yani faqihi alimu lazima amesoma, ametadaraji katika hizi ngazi, na akasoma shuruhi zake, akasoma hawashi zake katika mikono ya wanazuoni ambao kwamba ni mutamakinin, sio adiyaul ilm. Sababu inaweza umesoma mutuni lakini umesoma kwa watu ambao kwamba ni jahala, la yufarriquna baina alghathi wasamin. Kwa hivyo hiyo ni mosi. Thaniyan, pili, qira'atu alati alulum. Alim baada ya kusoma hivyo lazima pia awe amesoma ala za elimu, sababu hizi elimu fiqhi, aqida, ulum alhadithi, hizi ni ulumu almaqasid, elimu za makusudio. Kuna ulumu ala ambazo kwamba zinazokufikisha katika ulumu almaqasid, ambazo kwamba ni mithlu nahwi, mfano wa nahwu, wa ulumi alarabia, elimu za Kiarabu, wa tajwidi, tajwid. Takana wewe usome Qur'ani sawa sawa, ndio maksad. Huwezi kufikia kusoma Qur'ani sawa sawa, lazima usome tajwidi. Takana usome riwaya za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sawa sawa. Huwezi kusoma sawa sawa mpaka uelewe nahwu. Huwezi kuzielewa aya na hadithi na maneno ya zuoni sawa sawa, lazima usome ulumi al-arabia. Kwa hivyo hizi zinaitwa ulumu al-ala, sio ulumu al-maqasid, kwamba mtu wewe ukae miaka 10 20 unasoma nahwu na sarfa tu, la la la. Hizi ni ulumu al-ala, zinakupeleka pahali, yani hizi ni wasila, ni connection ambayo kwamba inakufikisha katika ulumu al-maqasid ambazo kama ni ulumu sharia. Asema ma mulahadhat, pamoja na kuweka angalizo, anna ala maratibil akhdhi, kwamba daraja ya juu kabisa ya kuchukua ilmu wa talaqi na kupokea, huwa sama'ul usul, ni kusikia ile misingi ya elimu, walmutun, kusikiliza zile mutuni za ilmu, min afwahi rijal, kutoka katika vinywa vya watu. Tuko vizuri sana. Ai, nakusudia qira'ata mabadi'il ulumi, kuanza kusoma ile misingi ya elimu, wa mutuniha, na matni zake, ala alulama, kusoma hizi kwa ulama, walmashayikh, na mashekhe, thumma talaqiha, kisha kuzipokea hizi mutuni, biwasitati alqiraa, kupitia kusoma, wa suali ahli alilmi, na kuuliza watu wa ilmu, anil mushkilati allati lam tattadhih, kuhusiana na mishkili ambayo kwamba haijakuwa wazi. Yani hapa anasema njia ya kusoma, awalan sekana uanze kusoma hivyo, uchukue kitabu usome kwa faqihi. Tuko vizuri sana, uchukue kitabu kama hivi uende ukasome kwa faqihi, bismillahir rahmanir rahim, uanze kusoma. Hiyo ndio njia ya kwanza. Tuko vizuri sana. Ala maratib al-akhdhi wat-talaqi huwa sama'u al-usuli wal-mutuni min afwahi ar-rijal. Uanze kusoma kwa ulama, upokee kutoka, upate talaqi, si uanze kujisomesha mwenyewe. Hapana, utapotea. Lazima ufuate nini? Upate talaqi. Kwa hivyo baada ya hapo huwezi kusoma miaka yote, miaka 20 30 kwa mwanazuoni. La, hawa wanazuoni wenyewe wana mambo yao mingi na wewe mwenyewe una mambo yako mingi. Kwa hivyo unavyotakana kufanya nini? Usome mpaka ufike katika kiasi ambacho kwamba umetoka katika ibtidai, umesoma katika tawasut, upo katika intiha. Malize. Kisha baada ya hapo sasa uanze kuketi sasa kwa bidii zote na kwa hima zote kuanza kusoma mwenyewe, kujiendeleza.
Kusoma vitabu vya fiqh, vya hadithi, vya lugha na nini, kisha zile sehemu ambazo kwamba unazokuwa na mushkil unawarejea ahlul ilmi, unawauliza. Sasa hii yani njia hii huwa haina mwisho, hii unaweza kusoma tu mpaka ufe, lakini hii ya mwanzo utasoma mpaka kiasi fulani utatoka, utakuwa mwenyewe. Hii sasa nyingine unasoma mpaka ufe. Tukavyosane, hii ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, thumma alqiyamu ba'da dhalika, kisha kusimama baada ya hapo kwa kufanya nini? Bitatabu'i adillati almasail, baada ya kusoma mutuni sasa, kisha uanze sasa kufuatilia dalili za hayo masala uliyosoma. Thumma alqiyamu ba'da dhalika, kisha kusimamia baada ya hapo, bitatabu'i adillati almasail wa ma'rifatiha, kufuatilia dalili za masala uliyosoma na kuyajua, fil kitabi wa sunna, katika kitabu na sunna, wa ghairi dhalika, na vingine visivyokuwa hivyo, wa fahmiha, na kuyafahamu kwamba suala hili dalili yake nini, suala hili dalili yake nini, suala hili dalili yake nini. Hiyo ni hatua ya ngapi? Hatua ya tatu. Hatua ya nne, thumma alishtighalu, kisha kujishughulisha, fi maarifati sahihi sunna, katika kujua sunna ambayo kwamba ni sahihi, min dhaifiha, kutokamana ile dhaifu. Kwa vizuri sana ujishughulisha manake kusoma elimu za hadithi, ujue hadithi ni sahihi kwa sababu gani, hii ni dhaifu kwa sababu gani, watamyizi baina almaqbuli min almardudi, na uweze kupambanua baina yenye kukubaliwa, riwaya yenye kukubaliwa, riwaya yenye kukataliwa, fil istidlal, katika kutoa dalili, ipi dalili ambayo kwamba inakubaliwa, ipi dalili ambayo kwamba haikubaliki. Kwa sababu sasa hivi tunaona watu nakuta kabisa hadithi maudhu, hadithi ambayo kwamba haina kichwa wala miguu, hadithi ambayo kwamba inafaa kutupwa kwenye debe la taka. Umkute mtu amesimama anatoa istimbatu kupitia hadithi hiyo, anatolea dalili kupitia hadithi hiyo, anawakufurisha watu, anawaingiza motoni kupitia hadithi ambayo kwamba ni maudhu batil, la ra'sa lahu wala asasa lahu. Mushkila wake nini? Mushkila wake hajui ulumi za hadithi. Kwa hivyo huyo bado si faqih. Wadhalika, na hilo bitaarufi, ni kwa kutambua, kwa kujua, ala turuqi lati, kuzitambua njia ambazo kwamba tusiluhu, ambazo kwamba zinaweza kumfikisha ila aqwali alulamai alhufadhi, zinaweza kumfikisha katika kufahamu kauli za wanazuoni ambao kwamba ni hufadh, walmuhadithina, na muhadithin, fil kutubi, katika vitabu, walmusannafati, na tungo, litaarufi ala hukmihim, ili kuweza kujua hukumu zao, ala alahadithi, juu ya hadithi, bisihhati au bidhafi, kwa usahihi ama kwa udhaifu, watibaihim fi dhalika, na kufuata katika hilo. Hiyo ni hatua ngapi? Hatua ya nne. Ujishughulishe kusoma hadithi uweze kufahamu dhaifu ni ipi na sahihi ni ipi. Hilo unaweza kulifanya vipi? Hilo unaweza kulielewa kwa kusoma vitabu vya wanazuoni na uweze kujua kwamba mwanazuoni huyu Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari amesema hadithi hii ni sahihi, huyu katika kitabu chake hiki al-Imam Nuruddin al-Haythami katika Majma' az-Zawaid amesema hadithi hii ni sahihi, fulani katika kitabu chake fulani amesema hadithi hii ni sahihi, fulani amesema katika kitabu chake hadithi ni dhaifu, hii ni batil. Kisha uwafate katika ngazi hiyo, taban katika hatua hiyo uwafate yale maneno ambayo kwamba watakayo kusemea. Hatua ya tano ni ipi? Al-ishtighalu biulumi al-ala, kujishughulisha na elimu za ala, allati, ambazo kwamba tuahilu, zinazoweza kumwandaa, lian yartaqiya ila awail rutabi lijtihad, zinazoweza kumwandaa apande mwanzo wa daraja za ijtihadi. Waqad taqaddama, na hakika imetangulia, anna minha, ya kwamba katika hizo ulumul ala. Hiyo ni hatua ya tano sasa, kujishughulisha na ulumi za ala ambazo kwamba zinazokutoa katika nini? Katika daraja ya taklidi zikuweka katika daraja ya nini? Katika daraja ya ijtihadi. Waqad taqaddama anna minha itqana al-arabiyya, na hakika imetangulia katika hizo ulumi za ala ambazo kwamba zinaweza kufanya uanze kupanda sasa daraja ya kwanza ya ijtihadi ni elimu za Kiarabu, wal hadith, na elimu yani hadith. Juu ulumi za ala za yani ulumi za lugha, na ulumi za lugha ziko 12. Elimu za lugha ya Kiarabu ziko elimu ngapi? Ziko elimu 12. Soma kitabu hii hapa, Jami'u Durusi al-Arabia. Hii katika kitabu vizuri sana mashaallah kwa mubtadiina na mutawassitin, ni katika vitabu vizuri sana, vitabu vya lugha. Hapa amezungumzia masala ya nahwu, kazungumzia na masala ya sarfa. Tuko vizuri sana, kitabu kizuri sana nahusia pia talabatul ilmi, Jami'u Durusi al-Arabia cha Sheikh Mustafa Al-Ghalaini.
Hii kitabu ukisoma huku mwanzo mwanzo, nafikiri katika peji za mwanzo kabisa, kieleza ulumi za lugha, anaeleza ulumi za lugha ziko 12. Maana wengine wajua labda ulumi za lugha ni nahwu na sarfa na balagha peke yake. La, elimu za lugha ziko 12. Kwa hivyo usome hizo ulumi al-ala, kisha usome ulumi al-hadith. Tuko sana. Kwa hivyo hiyo ndo ngazi ya kwanza katika hizo ulumi za ala zinazoweza kufanya ufike katika daraja ya ijtihadi. Ngazi ya pili ni atamakkunu min ilmi al-usul, kutamakkan, kuwa madhbut, kuwa strong katika ilmu ya usul, wa muhawalati taf'ili alqawaid, na kujaribu kuzifanyia kazi zile kanuni, wa tatbiqiha, na kuzitabikisha ala alahkami, juu ya hukmu. Yani sio usome elimu ya usuli, usome usulul fiqh, usome alqawaid alfiqhiyya, kisha ubaki tu umesoma mimi nasoma al-ashbah wa nadhairi cha Suyuti, nimesoma qawaid alfiqhiyya cha Zaidani, nimesoma kadha kisha basi ukiambiwa hukumu hii nini ambayo kwamba haijatolewa hukumu bado, huwezi kufanya istinbat. La, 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 la. Kwa hivyo lazima usome uwe mutamakini katika ilmu ya usul, kisha muhawalatu taf'ili alqawaid, uweze kuzifanyisha kazi zile kanuni na kuzitabikisha juu ya hukumu. Kitu hiki hapa hakikuwa na dalili katika kitabu na sunna, kwa hivyo hii kitaingia katika hukumu gani? Kwa hiyo tarudi katika al-ahkam al-khamsa kwamba hii unaweza kuingia wapi? Wa ila, na mtu asipokuwa na uwezo wa kufanya hiyo hivyo, baqiya alilmu jamidan, elimu yake itakuwa imebaki ni mgando, wa maarifatan la faidata minha, na maarifa ambayo kwamba haina faida. Walmaqsudu min ilmi al-usul, na maksudia kusoma elimu ya usuli huwa istinbatu al-ahkam, ni kuweza kungamua hukumu, si kusema mimi nimesoma vitabu kadhaa vya usuli na kadhaa, ni kuweza kufika katika daraja ya kungamua ahkam, kama nahwu vile. Lengo la nahwu ni uweze kusoma sawa sawa, ulimi wako uweze kusimama. Sasa kama umesoma vitabu vya nahwu, umesoma Ibn Aqil, umesoma kadha, umesoma kadha, afu kisha ukikuta pahali jaa Zaid unasema jaa Zaidan, sasa utakuwa na faida gani ya kusoma elimu ya nahwu? Elimu ya nahwu faida yake kusoma ni kuweza kutabikisha. Kwa hivyo elimu ya usul faida yake ni kuweza kutabikisha. Hiyo ni ngazi ya pili katika ulumi za ala zinazoweza kukupandisha katika daraja ya ijtihadi. Ngazi ya tatu, al-ittilau ala ilmi tafsir, kuitizama na kusoma elimu ya tafsir. Walihtimamu fi fahmi almaana almuradi, na kufanya hima kufahamu maana iliyokusudiwa katika aya husika, kwamba aya hii inakusudia nini, aya hii inaongoza nini, inakataza nini, inaamrisha nini, wama ila dhalik. Wa adamu tadyi'i alwaqti, na kuto kupoteza wakati faqat bas, fi al-i'rabi, katika kusoma irabu, ubayani al-ijazati, kubainisha ile ijaz. Sasa hivi kuna al-ijazu al-ilmi, yani ile miujiza ya elimu, yani miujiza ya sayansi. Bayani al-ijazat, kubainisha ile miujiza ya sayansi katika Qur'ani au hadithi au al-awjuh al-balaghia, kupoteza muda mwingi kusoma njia za balagha. Tuko vizuri sana. Yani lengo la aya zile za Qur'ani ni ufahamu ahkam, sio uchukue miaka mingi kwamba hii hapa, hii labda hii sijui ni hukumu yake, hii ni katika balagha ni hii, katika hapa kuna majazi, hapa kuna kinaya, hapa kuna istiara, hapa kuna jinas, hapa kuna jinas tam, hapa kuna jinas naqis. Tuko vizuri sana. Hapa kuna tauria, hapa kuna kadha. La, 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 la. Hapa i'rabu yake hii, hapa kuna takdimi, hapa kuna taakhiri, hapa kuna la, la, la. Usipoteze muda mwingi. Hizo hakuna ubaya kusoma, lakini ni nafilatul qawl, lakini lengo kubwa ni kufahamu maana almurad. Falmaqsudu, maksudio huwa fahamu almuradi min an-nass, ni kufahamu maksudio ya nas. La tawassu alkabiru fi ilmi albalagha, sio kukunjuka na kujikunjua sana katika ilmu albalagha walbadii na badii wama ila dhalik, na mambo yanayofungamana na hayo. La, lengo kubwa si kuwa Jurjani katika balagha, la, la, la. Lengo kubwa ni ile balagha ikufanya kuelewa maksudio. Tuko vizuri sana. Fa inna kathiran min almutasaddiqin, hakika wingi katika watu wenye kujisemea semea, min almuasirin, katika watu wa sasa, fi hadha albabi, katika mlango huu, laisu ala mustawa min alilm alfahmi, hapo katika mustawa huu unaofikiriwa katika ilmu na fahamu. Yani wingi ambao kwamba unaona katika mitandao, sio kina Muhammad Ratib Nabulusi, sio kina nani kina nani, sio al-Ijazu al-Ilmi, sio al-Ijazu al-Ilmi, sio al-Awjuh al-Balaghiyya, sio kitu gani. Wengi shekhe, ukiwaangalia shekhe, ukiwasikia ni watu ambao kwamba hawana mustawa huu ambao kwamba watu wanaufikiria. Kwa hivyo hiyo ni hatua ya ngapi? Hatua ya kwanza, ya pili, hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne, al-ittilau ala sirati nabawiya, kusoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatua ya tano, al-ittilau ala tarikhi, kusoma tarikhi, wa maqalati al-firaq, na maneno ya makundi ya Kiislamu, yani usome tarikhi, tarikhu al-Islam, tarikhu al-kauni, tarikhu al-hawadith, some historia taban, kwa sababu mtu ambaye kwamba hajui jana yake ni ngumu kuelewa leo yake au kesho yake. Historia ni kitu muhimu sana. Historia ni kitu ambacho kwamba kinachotuunganisha jana yetu, kinachoiunganisha jana yetu na leo yetu, ili tuweze kuifahamu kesho yetu na mustakbali wetu. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba hajui historia yake huwa ni wepesi kudanganywa na huwa ni wepesi kutawaliwa. Kwa hivyo kuna umuhimu sana watu kusoma historia, maqalat alfiraq, lakini kusoma makala na itikadi za makundi ya Kiislamu. Shia ni kina nani, wanasema nini? Ibadhi ni kina nani, wanasema nini? Mu'tazila ni kina nani, wanasema nini? Mujassim. Hii inakusaidia nini kusoma maqalatul firaq? Ili usije ukafuata mikumbo ukawadhulumu watu na ukawasingizia kwamba watu fulani wanaitakidi itikadi fulani, kumbe si kweli, ukawa ni mrongo, ukawa umewazushia na ukawa na dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kusoma maqalatul firaq inakusaidia kwamba uweze kuelewa makundi ya Kiislamu na itikadi zao, na ili usije ukaingia katika mikumbo ya kuwadhulumu watu na kuwabebesha na kuwasemea maneno na kuwalisha itikadi ambazo kwamba hawanazo. Tuwavyo sana wa huwa na yeye ila hadha alhad, mpaka katika daraja hii, la yazalu fi maratibi taqlidi, bado yeye ni muqallid, bado unafuata mkumbo tu. Thumma tanfatihu awailu darajati alijtihad, kisha zitaanza kumfungukia yeye mwanzo wa daraja za ijtihadi, fi nuktati talia, katika nukta yenye kufuata, kwa kwamba ni nukta ya sita sasa. An tusbiha lahu quwwatu ijtihadin, ni sasa baada ya hapo awe na nguvu ya ijtihadi, fi tashihi alahadithi wa tadhifiha, katika kuweza kufahamu kusahihisha hadithi na kuzidhoofisha, wal ijtihadi, na aweze kujitahidi, fi i'tai alhukmi, katika kutoa hukmu, ala kulli rajulin, kumpa hukmu kila mtu, min rijali alasanid, katika wale wapokezi wa hadithi, min rijali alasanid, katika watu wale wa sanadi, cheni zile, fil ahadith, katika hadithi, sanadu ni ile cheni ya mapokezi ya hadithi. Kwa hivyo uweze kusema huyu ni makbul, huyu ni thiqa, huyu ni kadha, huyu ni kadha. Faman raja, basi mtu mwenye kurejea, ila mithli taqribi tahdhib, mfano mtu mwenye kufanya kazi hii ya tashihi na tadhif, lakini kwa kutegemea taqribu tahdhib ya Ibn Hajar au al-Kashif au kitabu al-Kashif au al-kutub allati, au mwenye kurejea katika vitabu ambavyo kwamba tuti mulakhas al-hukmi, ambavyo kwamba vinatoa ufupisho wa hukmu, fahuwa la yazalu muqallidan, huyo bado ni muqallid. Kwa sababu ukisoma katika taqribu tahdhib anakuambia la, huyu rawi huyu ni thiqa, huyu rawi huyu ni kadha, au Kashif pia ni hivyo hivyo, huyo bado ni muqallid. Amma man qara tarjamata ar-rajul, au mtu mwenye kuweza kusoma tarjama, historia ya mtu, min mutawalat, kutoka katika vitabu vikubwa, wa adraka, na akafahamu asbaba jarhi al-aimma, sababu za kumjeruhi huyo mtu maimamu, au ta'dilahum, au sababu za kumfanya kuwa ni mwadilifu, au ikhtilafahum, au akafahamu sababu za kukhtalifiana kwao, fi rajuli alwahidi, katika mtu mmoja, hawa akasema huyu anakubaliwa, huyu anasema hakubaliwi, huyu hivi, akaweza kufahamu hayo mambo, wama yattasilu bidhalika, na mambo yenye kufungamana na hayo, min sabri riwayati, kutokamana na kuzipembua riwaya, wa ghairiha, na mengineyo, wastataa, na akaweza an yakhruja binatijatin, atoke na natija, fi dhalika, katika hilo, fahuwa mujtahidun, basi mtu atakuwa ni mujtahidi fi hadha aljanib, katika upande huu. Unajua amaliyatu tashih wa tadhif iko na njia mbili, kuna njia ya taqlid na kuna njia ya ijtihadi. Njia ya taqlid Taklid ni kufuata hukumu za wanazuoni waliokutangulia, kwamba huyu mtu Ibn Hajar amempa hukumu gani ni kadha, Hafidh al-Iraqi amempa hukumu gani ni kadha, Khatib al-Baghdadi amempa hukumu gani ni kadha, Nuruddin al-Haythami amempa hukumu gani ni kadha, Tirmidhi amempa hukumu gani kadha, Nasai, na viko vitabu ambavyo kwamba kama Takribu Tahdhibi al-Kashif. Ni njia ya taklid. Wewe bado mujtahid ni mtu ambaye kwamba anaweza kuchukua labda kama ile At-Tabaqat al-Kubra Ibn Saadi, achukue sijui Al-Jarh wa Ta'dil ya Ibn Abi al-Hatim, achukue vitabu vikubwa kama hivi ambavyo kwamba vinaanza kumzungumza rawi, huyu alikuwa ni hivi, huyu alikuwa ni hivi, kwa hivyo huyu daraja yake ni makbul au ni thiqa au kadha, kwa sababu hii na hii, huyu ni mardudi kwa sababu hii na hii. Huyo ni mujtahidi. Sasa sabian, saba, hiyo nukta sita. Nukta saba, an-nadharu fi aqwali al-ulama, kuweza kutizama kauli za wanazuoni, ashabi almadhahib alukhra, wenye madhehebu zingine, wa maarifati aqwalihim, si ndio? An-nadharu fi aqwali alulama an-nadharu fi aqwali alulama ashabi almadhahib alukhra wa maarifatu aqwalihim, na kuweza kujua kauli zao, fi almasaili, katika masala ya kifiqh, huyu anasema vipi, huyu anasema vipi, wa adamu iktisari, na kuto kutosheka kwake, ala maarifati madhhabihi faqat, kujua madhhabu yake peke yake. Waqad abbara ba'd alulama an dhalika, wengine wameliita hilo bimaarifati mawadhi alijma'i wal khilaf, yani faqih lazima ajue sehemu za ijma'i ni zipi, sehemu za ikhtilafu ni zipi, lialla yaqula almujtahidu qawlan yukhalifu bihi alijma', ili mujtahid asiye akasema kauli ambayo kwamba na khalifu ijma'. Wewe usisome madhhabu yako ya fiqh ya Shafi peke yake au Maliki peke yake au Hanbal peke yake, la, lazima usome pia na madhehebu zingine zinasemaje katika hayo masala. Usije ukatoa istinbat ukasema la, hii haina hukumu, ukajitahidi ijtihadi ambayo kwamba ukafanya ikhtiraq al-ijma. La, lazima usome madhahib zingine pia. Hiyo ni ya saba. Nukta ya nane, baada ya hapo, an-nadharu fi masail al-aqida, kutizama masala ya aqida, min alifiha, kutoka alifu ila yaiha, mpaka ye, yani kutoka mwanzo mpaka mwisho, min nahiyati adillati, upande wa dalili. Sasa tumetoka katika masala ya mutuni kusoma tu matni, tunakuja katika dalili. Masala haya dalili yake nini? Masala haya dalili yake nini? Mwenyezi Mungu ataonekana haonekani, dalili yake nini? Qur'an makhluq sio makhluq, makhluq dalili yake nini? Kitu hiki ni vipi, dalili yake nini? Wala yastati'u an yaquma bihadha an-nadhar, wala hawezi kufanya mtizamo kama huu na utafiti huu, illa man qaraa al-mutuna, isipokuwa mtu alosoma matni, washuruha, na sherehe zake, wa arafa tartibaha, na akajua mpangilio masala. Ya masala ya fiqhi, tunaanza fiqhu tahara, hususana fiqhu tahara ambayo kwamba ipo katika dhimni ya fiqhu al-ibadat. Yani unajua fiqhi masala yake, tunaanza fiqhu al-ibadat, fiqhu al-muamalat, fiqhu al-jinayat, fiqhu ahwal al-shakhsiyya, kusoma aqida, masala yanayofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, masala yanayofungamana na manabii, masala yanayofungamana na malaika, masala yanayofungamana na samiyat, ukayasoma yote na kila masala ukaweza kutoa dalili yake. Huwezi kufanya hivyo isipokuwa mtu aloanza kusoma kwanza mutuni na shuruhi zake. Unajua matni peke yake haisaidii, lazima usome matni, lazima usome na sharh. Mathalan Jawhara Tauhid, beti Mr. peji mbili, Matnu Sanusia peji mbili, si moja na nusu. Vipi itaweza kufahamu wewe? Huwezi kufahamu asrar na masaili yaliyoko ndani yake, lazima usome shuruh ndio zinazopambanua. Waqadara, na akaweza ala istiqsai almasail, kuweza kuyafuatilia masala kwa umbali. Wa huna, na hapa sasa yabda tasnif alhadda, akishafikia katika daraja hii ndo ataanza uandishi mkali sasa, uandishi ambao kwamba ulio mkali, uandishi ambao kwamba wenye kueleweka, almuthmira, wenye kutoa matunda, alladhi, uandishi ambao kwamba na utunzi ambao kwamba yaudu ala almuallif, ambao kwamba unarejea kwa yule mwandishi, kabla ghairihi, kabla ya mwingineo, binafi tami, kwa manufaa yaliyotimia. Yani akishafika hapo sasa, hapa aanze kuandika sasa, kutunga vitabu, kwa sababu akifika hapa kaanza kutunga vitabu, hapo utunzi wake utakuwa unampa manufaa mwenyewe kabla ya kuwapa manufaa watu wengine. La siyama, hasa hasa, idha tajarrada anil hawa wal asabia, akijiepusha na matamanio ya nafsi yake, akijiepusha na asabia, wala taqwa Allahi ta'ala baina ainaihi, akaweka uchamungu mbele ya macho yake, walam yaltafit, wala hakugeukia, lilmuathirat, kuvishughulikia vitu vyenye kuathiri vya nje, Wadhughutati, na hakushughulikia masala ya kubanwa. Unajua shekhe, hizi almuathiratu alkharijia, yani vitu viathiri vya nje, huo ndio katika vitu ambavyo kwamba vinamfelisha sana alim au faqih. Ni vipi viathiri vya nje? Umesoma masala, umefanya tafiti katika masala, ukafikia hukumu ya masala hiyo ni hii, lakini hiyo hukumu inakhalifiana, iko kinyume na hukumu walioitoa wanazuoni fulani, na wale watu katika jamii wana wafuasi. Kwa hivyo unaona, hili suala nikisema kwamba uhalisia wake ni hivi, hawa watu watanichukia, nitakosa wafuasi, nitabaki peke yangu. Hizi ndio almuathiratu alkharijia, ni katika vitu hatari sana ambavyo kwamba alimu hufai kuvigeukia hata mara moja. Wadhughutat, kubanwa, kwamba bwana fulani amesema masala fulani mbele za watu, lakini masala yale ni hovyo, masala yale hayako sawa, usawa wake ni huu, lakini nikimrekebisha nitabanwa, nitakosa wafuasi, kwa sababu yule ana wafuasi wengi, nitakuwa sialikwi kwenye maulidi, nitakuwa sipewi nafasi katika maulidi, nitakuwa sipewi nafasi katika khutba. Adhughutat. Alim na faqihi, inatakikana amali yako, kazi yako ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hata kama ikiwa itawaudhi watu wote duniani, hata kama hilo litakupelekea kutengwa, hata kama hilo litakupelekea kuachwa peke yako, ni afadhali ukaishi msituni, lakini useme haki ilivyo. Au lam tuathir alayhi almuathiratu alkharijia, au awe ni mtu ambaye kwamba vitu vya athiri vya nje havijamuathiri, fi inhirafihi, na vikachangia kupondoka kwake, anil wusuli lilhaqi, kufikia haki, walima yujibuhu listinbatu, na kwenda kushika mambo ambayo kwamba yanapasishwa na ile istinbati, ungamuzi aliofanya, min aladilla, kutoka katika dalili. Hilo liko wazi. Nukta ya 9, bado tunamchambua alimu nani kwa hawa ambao kwamba wanaosema oh, mnaosema wanazuoni, unaokosea heshima wanazuoni, mnajua wanazuoni. Nukta ya 9, an-nadharu fi al-masail al-fiqhiyya, kutizama masala ya fiqhi, min alifiha, kutoka mwanzo, ila yaiha, mpaka mwisho. Kadhalika namna hiyo hiyo, ala nasaqi alladhi taqaddama, katika mpangilio ambao kwamba uliotangulia, fi masail al-i'tiqadi, katika masala ya itikadi. Nukta ya 9, thumma tamakkun, kisha ufikie katika kutamakan, ufikie katika uwezo, min istihdari al-adilla, wa kuweza kuhudhurisha dalili, wal maani, na maana, na al-Qur'ani, kutoka katika Qur'ani, wa sunna, na sunna, bidhabiti al-aqli al-mutamakkin, lakini kwa kidhibiti cha akili iliyoko imara, iliyoko madhubuti. Linadhari, kwa ajili ya kutizama, fi qadaya al-umma, katika kadhia za umma, wa shuuniha, na mambo yake, wa humumiha, stress za umma, wa ijadi subuli, na kuweza kupatisha na kuleta njia za kuweza kutoa umma katika matatizo ulioko ndani yake, walhulul, kuweza kutoa solution lilmustajadati, yani uweze kuweza kuleta utatuzi wa haya mambo yenye kuzuka, walilkhuruji, na kuweza kutoka na almaazikhi, katika matatizo ghairi na mengineyo. Hiyo nukta ya 10. Sasa nukta ya 10 ni unaweza kuhudhurisha dalili za Qur'ani na Sunna linapotokea jambo ambalo kwamba fuqaha hawajalizungumza katika vitabu vyao, basi likitokea huo unaweza swala hili nalirejesha katika aya fulani, swala hili narejea katika hadithi fulani, kisha uweze kutoa njia za kuwapa Waislamu wapite ndani yake na uweze kutoa suluhisho la tatizo ambalo kwamba limetokea. Swala hili limetokea vipi na mambo mengine. Waman wasala ila hadhihi daraja, basi mtu ambaye kwamba atafika katika daraja hii, fahuwa alalimu mujtahid. Sasa huyo ndo alim ambaye kwamba ndio mujtahid na ndio faqih. Tuko vizuri sana. Waman taallama, na mwenye kusoma, waman taallama at-tauhida, mwenye kusoma tauhidi, wal fiqha, na fiqhi, wamtalaka alqudrata, na akaweza kumiliki uwezo, ala tatbiqihima, juu ya kuzitabikisha hizo elimu za tauhidi na fiqhi, fahuwa alalimu almuqallid, huyo anakuwa ni alim lakini muqallid, anafuata mikumbo. Wa hadha huwa almustafidu, na huyo ndio yule ambaye kwamba kazi yake ni kustafidi Huwa almustafidu sailu, kazi yake ni kustafidi kutoka kwa mujtahiduna. Asailu, mwenye kuuliza, dauman, milele, kazi yake ni kusoma na kuuliza. Baina yadai alalim almujtahidi, kumuuliza nani? Mwanazuoni ambaye kwamba ni mujtahidi. Walaysa lahu ahaqiyatu al-i'tiradhi, wala hana haki ya kumpinga ala almujtahidi, kumpinga mujtahid. Walaysa lahu ahaqiyatu al-i'tiradhi ala almujtahid, huna wewe ukiwa muqallid, mujtahidi akisema wewe nyamaza tu, huna haki ya kumpinga mujtahidi wewe, kwa sababu bado hujafikia katika daraja ya ijtihadi. Sasa hivi ajabu shekhe, ukute mtu jahil hata risala haijui, hata tukimpa Safina ishereheshe hapa mbele yetu hawezi, tukimpa Matnu Abi Shujaa tumwambie haya ishereheshe hapa mbele yetu hawezi. Kiambiwa kisimamishwa kizimbani, bwana tushereheshe risala, ukitofanya hivyo utawekwa ndani, hawezi kutoka shekhe. Anakuja kumtukana alimu, anatoa. Sasa wewe huna lolote, wewe una lolote? Ingekuwa lolote ingekuwa na kanga chips, ingekuwa lolote ingekuwa na kazi ya kuchimba mitaro. Walaysa lahu ahaqiyatu al-i'tirad ala al-mujtahid, hana haki ya kumpinga mujtahid, au da'watu nasi ila taqlidihi, au kuwalingania watu kumfuata yeye. Wanabdhi taqlidi al-alim al-mujtahid, na watupe wasimfuate mwanazuoni ambaye kwamba ni mujtahid. Bal yahrum dhalika alayhi, bali hilo ni haramu kwake, liannahu laysa min ahli dhikri, yeye sio katika ahlu dhikr wal istinbat, na watu wa istinbat almaniyina ambao kwamba waliokusudiwa ala tahqiqi, kuhalisia. Yeye sio katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fasalu ahla dhikri maana yake ni ulama ambao kwamba ni mujtahiduna, sio wewe kwa kwamba unafuata mikumbo tu, sio wewe. Kwa hivyo ukimkuta mtu huko mitaani tunatoa istinbatati za ulama, asema kadha kadha, huyo ni mtu ambaye kwamba hajitambui. Wama siwahuma, na wasiokuwa hawa wawili, yani wasiokuwa alim muqallid na asiyekuwa alim mujtahid, fala yutlaqu alayhi alimun, huyo hawezi kuitwa ni alim, lianna at-tauhida wal-fiqh, kwa sababu tauhid na fiqh kwa vizuri sana lianna at-tauhida wal-fiqh, kwa sababu tauhid na fiqh zubdatu ulumi al-islam, ndio zubda ya elimu za Uislamu, yani cream ya elimu zote za Uislamu ni nini? Ni tauhidi na fiqh. Tauhidi uweze kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yanayofungamana Allah subhanahu wa ta'ala. Fiqhi uweze kujua mambo ya ibada, uweze kujua mambo ya muamala, ujue mambo ya jinayati, ujue mambo ya ahwalu shakhsia, mambo ya ndoa na nini. Binadamu anazua katika mambo hayo tu, ni fiqhi na tauhidi bas. Walghayatu fi idraki alahkam, na ndio malengo ya kuweza kufahamu hukumu alati ambazo kwamba kallafa Allahu ta'ala alibada biha, ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amelazimisha waja hukumu hizo. Kwa hivyo mtu asiyesoma elimu hizi mbili, huyo hawezi kuitwa alim. Kwa hivyo kumuita mtu ambaye kwamba ameketi yeye masaa 24 kuwatolea watu mavisa ya urongo na kweli, miaka yote yeye kazi yake ni kuwatolea watu mavisa misikitini na katika makawanda, mavisa ya urongo na kweli, mengine hayana vichwa wala miguu, kumuita kwamba ni alim, huko ni kuota ndoto za mchana na kuwalazimisha watu wengine kwamba wafuate huo mtizamo wako, kumuitakidi huyo mtu ni mwanachuoni na kumradi na kubainisha upotovu wake kwamba haifai. Huo si mtizamo wa sawa, na hizo ndoto za mchana. Kwa hivyo waambie watu ambao kwamba ni juhali mfano wako, lakini sio watu wasomi. Tuko vizuri sana. Kisha akaja kueleza mufakiri nani ambapo kwamba anaitwa mufakiri, nani anayefaa kuitwa mtu wa fikra. Asema wal mufakiru alislamiyu, na mtu wa fikra wa Kiislamu ambapo kwamba anafaa kuitwa almufakiru alislami. La walmufakiru alislami, na hili jina la mufakiri wa Kiislamu la yutlaqu, haliitwi illa ala man tamakkana min hadhaini alilmain, isipokuwa mtu ambapo kwamba alotamakana, alokuwa madhubuti katika elimu hizi mbili, at-tauhid wal fiqh. Mtu alioko makini aliotamakana katika tauhid na fiqh ndio anafaa kuitwa mufakiru alislam, li'annahu, kwa sababu yeye biidrakihi lilahkami, kuweza kufahamu kwake hukumu, watamakunihi, na kutamakani kwake, fiha, katika kufahamu hizo hukumu, yastatiu, anaweza An yufakkira tafkiran saliman, aweze kufikiri ufikiri ambao kwamba ulioko salama. Faman lam yakun aliman biilmi tauhidi, mtu ambaye kwamba hajui ilmu tauhidi, hasaba ma huwa mudawwanun fi kutubi alaqaidi, kwa namna ile ambayo kwamba iliyoandikwa katika vitabu vya aqida wal kalam, na katika vitabu vya ilmu al-kalam, yani ilmu ya tauhidi. Walam yakun aliman bil masail al-fiqhiyya al-mudawwana fi kutub al-fiqh, wala hakuwa anajua masala ya fiqh yaliyoandikwa katika vitabu vya fiqh. La yajuzu itlaqu laqab al-mufakkir al-islami alayhi, huyo hafai kuitwa al-mufakkir al-islami. Sasa hivi utakuta mtu jahil la ra'sa lahu wala aqib, al-mufakkir al-islami al-mufakkir al-kabir, la la la, huyo hafai kuitwa al-mufakkir. Wa hadha huwa wa hadha al-mufakkir, na huyu mufakkir yanqasimu ila qismain, unagawanyika katika vigawanyiko viwili. Mufakkirun saghirun, kuna mufakkir ambaye kwamba ni mdogo, huwa almuqallid, ni muqallid. Yule alim muqallid tuliyomuelezea yule mwanzo ndo anaitwa almufakkiru saghir. Wa mufakkirun kabir, na kuna mufakkir ambaye kwamba ni mkubwa, ay mutlaqun, ni mtu ambaye kwamba mufakkir kiujumla, na akiitwa hiyo anakuwa ni yeye tu. Wa huwa almujtahid almujtahid, almufakkiru alkabir. Wa minhu, na kutokamana na hilo tulioleleza, yuraf, itafahamika ya kwamba anna itlaqa almufakkir alkabir, kwamba kuwavulia jina la almufakkir alkabir na kuwapa watu kwamba huyu ni mufakkiri mkubwa, ala kathiri, juu ya wingi, min almuasirina, katika watu ambao kwamba tuko nao hivi sasa, mimma la qimata lahu, ni katika mambo ambayo kwamba hayana qima. Kuta mtu labda amesoma vimantiki vyake viwili vitatu na vifalsafa vyake viwili vitatu, hana fiqh, hana aqida, hana lolote, au ni mufakkiri bwana, sababu ana vimantiki na vifalsafa. La la, lazima anajua fiqh, lazima anaitwa aqida. Kwa hivyo anasema haya majina ambayo kwamba watu wanaitwa kama fulani mufakiru kabir fulani ni katika majina ambayo la qima, hayana qima. Kwa hivyo huyo ndo alim. Na hili jawabu la Maulana bado sijalimaliza. Hili jawabu la Maulana katika kumwelezea alimu nani, faqihi nani, bado sijalimaliza, lakini wacha tuishie hapa, tusirefushe sana. Insha Allahu Taala, katika jalsa ambayo kwamba inayofuatia tutaendelea kumbainisha alimu nani, faqihi nani. Tulisema ipo definition ambayo kwamba sisi tunaitegemea ya kumwita mtu alim na faqihi nani, ndio hii sasa. Kwa hivyo si kila mtu tutamuita ni faqihi, si kila mtu tutamuita ni alim. Sasa mshaona tofauti baina ya definition ya alim na faqihi kwa wajinga na watu wa mihemko na wapumbavu, na baina ya definition ambayo kwamba wanayotoa ulama. Sasa unajua tatizo liloko wapi? Tatizo liko ni kwamba watu wengi, mashekhe sana sana, au ambao kwamba wanaitakidiwa kwamba ni wanachuoni, kwa sababu hatuwezi kuita wanachuoni. Watu wengi ambao kwamba wanaitakidiwa kwamba ni wanachuoni huwa mara nyingi hawafuati yale waliyosoma na hawafuati yale wanayosoma na hawafuati yale wanayoelewa, bali mara nyingi huwa wanachunga misimamo na mihemko ya wafuasi wao. Mtu anaweza kujua kitu haki ni hii, lakini sasa nikisema wafuasi wangu watasemaje? Wafuasi wangu watanifikiria vipi? Shekhe, hiyo ni katika shirki. Shekhe, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yako wala katika maarifa yako wala katika kutoa hukumu. Wakati unapotoa hukumu mfikirie Allah peke yake, wacha kuwafikiria waja. Hawa shekhe hawezi kukudhuru wala hawezi kunufaisha. La yuqaddimuna wala yuakhirun, hawezi kukutanguliza wala hawezi kukuchelewesha. Kitu ambacho kwamba hujapangiwa kukipata huwezi kukipata kupitia waja, na kitu ulichopangiwa kukikosa huwezi kukikosa kwa sababu ya waja. Hapana. Kwa hivyo usiwafikirie kabisa hawa, usifikirie wadhifa, usifikirie kadha, la, mfikirie Allah peke yake, kwa sababu siku ya Kiyama utakuwa peke yako. Wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kila mmoja atapambana na hali yake siku ya Kiyama. Sasa lakini liasaf, mara nyingine tunakaa taban na mashekhe mbalimbali hapa nchini na nje, unakaa na mtu unamueleza masala, unamwambia ni sawa, lakini da, unajua sasa, lakini watu wengi shekhe, wa in tuti akthar man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, ukiwatii watu wengi walioko katika hii ardhi watakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Watu wengi si wasomi, watu wengi hawana akili, watu wengi si waelewa. Kwa hivyo usiangalie ule wingi, angalia usawa. Kwa hivyo wewe alim una jukumu la kuwaweka sawa watu, una jukumu la kuiongoza jamii, yani jamii awami ndio wakufuate wewe, sio wewe uwafuate awami. Wala usighurike na wingi wa wafuasi. Tulisema hatutaki wingi wa nzi, usighurike na wingi wa nzi.
Farasi mmoja huwezi kufananisha na punda 1000. Punda 1000 watabaki kuwa ni punda tu, na farasi mmoja atabaki kuwa ni farasi tu na atakuwa na thamani yake. Kwa hivyo afadhali uwe na farasi mmoja kuliko kuwa na grupu la punda. Afadhali uwe na farasi mmoja kuliko kuwa na grupu la punda 1000. Imam Ali alikuwa na wafuasi wachache, lakini ni wafuasi wanaojitambua. Muawiya alikuwa na wafuasi wingi, lakini ni wafuasi punda. Wingi wake ulikuwa ni wingi wa nzi. Lakini ndio manake sasa hivi iko wapi elimu ya Muawiya? Iko wapi fiqh ya Muawiya? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Nani Muawiya sasa hivi katika ulimwengu wa ardhi? Lakini Imam Ali fiqh yake imejaa katika vitabu, maneno yake, hikma zake, miongozo yake imejaa katika vitabu, lakini wafuasi wake walikuwa ni wachache na alikuwa anapigwa vita. Lakini siku zote huwezi kuipiga haki vita. Hata kama kwa wakati huo utaipiga vita na ikawa unaona kama umefanikiwa, lakini haki huwa inatembea chini kwa chini mpaka inakuja kuingia katika nyumba yako, inatokea juu. Nafunga milango lakini inaingilia chini, inatokea, unaiona imetokea. Imam Ali vita alivyopigwa, wafuasi wake vita walivyopigwa, hivi tulikuwa tunategemea leo kupata khutba zake, tulikuwa tunategemea leo kupata hikma zake, lakini haki huwa iko hivyo, alhaqu ablaj walbatilu lajlaj. Hii ni nasaha kubwa ambayo kwamba naitoa sana kwa ulama, msighurike na ufuasi, msighurike na wingi, iwashughulishe haki, awashughulisheni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba alowaamrisha kusoma, ambaye kwamba alowasomesha, ambaye kwamba alowaamrisha kufikisha. Tuko vizuri sana. Usipofikisha haki ambayo kwamba ulioijua, huwa unakuwa na dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayk wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, fikisha yale ulioteremshiwa. Usipofikisha, yani suala moja tu alikuwa akizungumziwa, usipolifikisha hili, wewe unahesabika hujafikisha risala. Kwa hivyo wewe alim, haki moja ambayo kwamba uliojua usipoifikisha, ukawa huna ujasiri na uwezo wa kuifikisha, ukawa huna ujasiri wa kuvuka vigingi vya kutukanwa, vya kutengwa, vya kusemwa, vya kunyimwa nafasi na mfano wako, ukawa huwezi kuvuka vigingi hivyo, fama ballaghta risalata. Tuko vizuri sana eh? Mpaka hapa tutakuwa hatuna ziada, isipokuwa kama tulivyonena, tutaendelea na jalsa hii katika kikao kinachofuata.